Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Taarifa zinazotufikia kwenye meza yetu ya habari sasa hivi ni kuwa mbunge wa ODM aliyekuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 67 gerezani, MP wa Sirisia John Waluke, hatimaye ameweza kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 10 mtawalia. Hii inaibuka siku chache tu baada ya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuweza kuivamia mahakama pamoja na serikali ya William Ruto kwa kutoweza kumpatia dhamana mbunge huyo wa ODM John Waluke kwa sababu ya chuki za kisiasa. Hata hivyo, mbunge huyo aliweza kuhukumiwa naye Grace Wakhungu kwa makosa ya ulaghai au unyakuzi wa mali ya umma yenye kiasi cha takriban shilingi milioni 297. Nikirejelea taarifa hizo zilizoweza kuchapishwa na tovuti aminika ya habari ya kenyans.co.ke, nikirejelea nikinukuu taarifa hizo zilisema hivi: MP John Waluke released on a cash 10 million cash bail over an appeal of his 67-year jail sentences. Hata hivyo, taarifa hizo za kuachiliwa mbunge John Waluke ziliweza kuibua hisia mseto baina ya Wakenya wengi wakiweza kuilaumu serikali kwa kuweza kumwachilia. Hata hivyo, mbunge huyo pamoja na mwenziwe Grace Wakhungu waliweza kuhukumiwa miaka 67 na Wakhungu akaweza kuhukumiwa miaka 69 mtawalia. Nikiweza kusoma baadhi ya maoni ya Wakenya, mmoja hapa kwa jina la Monoai aliweza kusema hivi: Kenya is a joke, he was sentenced and serving cash bail aje, he should appeal from there, alafu ikitatuliwa atembee. Mwingine hapa alisema hallelujah, God is good, there are serious and high level thieves out there, others were sent free, why not John? Mwingine hapa akasema how it should be, such people are released so that they can pump the money back in the economy rather than it just lying in an unknown bank. Now he will start building apartments and employ these youths who are hating on him. Mwingine hapa akasema the secret in Kenya is to be rich or connected. Hayo si maoni yangu, ni maoni kutoka kwa Wakenya ambao waliweza kucomment katika chapisho hilo la tovuti ya habari ya kenyans.co.ke. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na kuachiliwa kwake mbunge John Waluke? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.